Nimekumbuka.
Mhm.
Yaani nataka nikwambie hivi.
Mm.
Unajua sisi sasa hivi tushakuwa wakubwa.
Watu wakubwa kiumri au
Mm. Ukubwa nauzungumzia hapa kwamba mume wangu sasa hivi kipato chako kimefanya nini?
eh.
Kishaongezeka.
Okay, hilo jambo la kumshukuru Mungu.
Umeona eh? Ehe.
Niambie.
Watoto wa mjini wanasema umekuwa tajiri sasa hivi, yani tajiri wewe.
Hizo sifa mke wangu ananipa mabichwa.
Ah, sikupi mabicho kwa sababu si kitu kinaonekana bwana.
Okay, niambie.
Sasa sasa basi nataka umtafute mlinzi.
Mm. Mlinzi.
E, yani fanya mchakato wa kumtafuta mlinzi ili aweze kutulindia hizi mali zetu za hapa ndani. Maana usitegemee tu sijui security nini sijui umeme ile ulioweka katika huo ukuta wako huko.
Ah. Mm.
Ah, inatakiwa apatikane na mtu wa kulinda mali za humu ndani.
Lakini hilo wazo lako ni kweli zuri sana tu, lakini sasa huyo mlinzi
Mhm. Ehe.
sasa hapa tuwachukue wale washirika au tufanyaje?
Yaani hapo wewe mwenyewe utaangalia, lakini wa kampuni ndio itakuwa vizuri zaidi.
Wa kampuni.
Ehe.
Mm.
Halafu wewe si una dalali wako yule?
Yupi huyu mchaga wa Kishumundu?
Eh.
Kiwewe?
Ehe. Yule ndo umtumie kwa sababu gani yule?
Mm.
Mimi naonaga anafanyaga vitu vyenye akili sana.
Eti eh?
Eh, unakumbuka toka alipotuletea udada humu ndani, dada yetu wa kazi.
Eh.
Yaani sijui inakuwaje. Yaani unajua anatafuta watu ambao wanaeleweka.
Sasa huyu Kiwewe ye dalali wa madada yeye, dalali wa vyumba yeye, sasa hivi tena dalali wa walinzi yeye mwenyewe. Mbona jamaa kila kazi ni ya kwake sasa.
Ah ah. Wewe cha kufanya mpigie simu alafu muulize na uwezekano wa kupata mlinzi.
Ila tukimpata itasaidia sana, sababu mimi mwenyewe najua tunapokuwa tunatoka hapa nyumbani hatujui usalama hapa nyumbani panakuwaje.
Mm. Kabisa, hilo ndo niloliangalia. Kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu.
Mm.
Unajua hata hao madada wa kazi.
Eh.
Dada wa kazi hata yule shamba boy tuliokuwa naye anaweza akawa ameingia humu ndani akachukua vitu akawa anaondoka navyo watu wasione.
Eh. Aha.
Umeona eh?
Kwa maana hiyo tumpatapo huyo mlinzi lazima tuwe makini naye sana, na kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba ajue mazingira yetu.
Hilo ndo la
Lazima awe ni mtu wa kujua kwamba sisi tunatokaje au ajali kutoka kwetu na kuingia kwetu.
ndio. Ndio.
Ajali mazingira haya hapa nyumbani, kuangalia mali za hapa nyumbani zinakaaje kaaje. Sasa ngoja nifanye hivi, nimtafute huyo Kiwewe, sawa? Then nitakavyoafikiana naye na mimi nitakurejeshea jibu.
Itakuwa vizuri.
Sawa eh?
Mm.
Basi hamna shida. Sasa hebu ngoja niende mara moja hapo nje. Nitaliweka sawa hilo swala.
Uende ukaongee naye sasa hivi.
Nampigia simu, hamna shida.
Eh. Eh.
Haya poa.
Ehe, niambie ndugu Kiamba, kwa sababu umenielezea, lakini kama sijakupatapata
Wewe si unajua kazi yako maarufu hapa mjini ni dalali wa kimataifa, si ndio?
sana, yaani sana.
Bwana, sasa nilikuwa nazungumza jambo moja hivi na mke wangu nyumbani. Tumejaribu kudiscuss kuhusu pale mazingira pale nyumbani.
Eh. Hivyo mke wako yupo?
Yupo.
Lakini mke wako kanawili, yaani amekuwa na ngozi soft vipi?
Na si anatunzwa?
Ana kibendi tayari, kibendi eti eh?
Hicho ni lazima. Kibeni ni wajibu kabisa.
Ndio maana nimemwona kabadilika
Au ni wajibu wake, sina sababu ya kumleta kwangu.
eh?
Acheleweshaji akana ni mke wangu.
Au umempiga kigitaa? Maana kuna kibendi kigitaa, alafu kuna nani gitaa la solo.
Ndio huo ndio wajibu wake.
Eh, nakusikiliza.
Ndio sababu ya kumuoa.
Mm.
Sasa shida sio hiyo.
Mm.
Shida ni kwamba mke wangu kajaribu kunishauri kuhusu swala la ulinzi.
Mm. Ulinzi shirikishi eh.
Sio shirikishi. Pale nyumbani kama unavyojua tupo busy sana shughuli zetu.
Sana nakujua, nakujua sana.
Sawa eh? Sasa katika moja na mbili, katika tulivyokuwa tunawaza tufanye nini, mke wangu akanishauri jambo moja kwamba mume wangu, sisi ni watu ambao tupo busy sana.
Mm. Mm. Muko bizi alafu muko sasa hivi, ndugu yangu Kiamba, Mungu amekubariki sasa hivi kidogo umatemate mwingi, umatemate yaani namaanisha pesa.
Ehe. Mm. Umate. Nikajua mate hayo ya kutoka.
Umatemate yani ni pesa. Mungu kakujalia sasa hivi pesa unazo
Aha. Sasa baada ya kuona hilo, nikasema ngoja nitafute dalali. Maana wewe jamaa umejiwekeza kuwa dalali wa kimataifa.
sana.
Eh?
Yaani,
Kila kitu wewe. Dalali wa vyumba wewe ndugu yangu, dalali wa mabinti wakazi wa ndani ni wewe.
ndio ndio
Dalali sasa hivi wa walinzi tena ni wewe.
ndio mwenyewe. Uko unasemaje sasa?
Lengo nitafutie mlinzi. Sababu ndugu yangu kwenye udalali umekamilika.
Ah, sasa ndio ulikuwa unachelewa.
Umenielewa vizuri?
Mm, mm.
Ehe. Kwa hilo jambo ni la kuzingatia.
Mlinzi. Nataka mlinzi.
Wa kukulinda wewe.
Nyumbani kwangu.
Ni maeneo ya nyumbani kwako.
Ehe.
Mazingira ya pale.
Pale nyumbani.
Ya
Lakini pia vya muhimu pale nyumbani kwangu ni kwamba awe ni mtu ambaye anajua misingi kwanza ya kazi.
Ndio.
Halafu pili ajue namna, ajue kutoka kwetu.
Kutoka kwenu na kuingia kwenu na kuingizwa kwenu.
Ehe. Ajue kurudi kwetu. Kuingiza kwetu?
Na kuwaingiza kwenu.
Haya, sawa. Kingine na pale nyumbani mwisho kwetu, kutoka kwetu sisi ni saa 12.
Saa 12.
Hatunaga lugha nyingine pale.
Shughuli zenu zinaisha mwisho saa ngapi? Saa 10.
Yaani kila kitu kipo kitakuwa kipo nyumbani. Kwa sisi hapo hatuna namna nyingine.
Nishakumanya.
Kwa azingatie hivyo.
Nishakumanya Yesu wangu nambari. Yesu wangu nambari.
Umeelewa? Awe mwaminifu.
Ndio.
Mimi sisi tunakuamini.
Sana.
Sawa ndugu yangu?
Basi hilo limeisha.
Haya, sawa.
Sasa hilo swala la kwangu mimi limeisha.
Ehe.
Na mimi unanijua kabisa mimi dalali ni dalali wa viwanja, nyumba, magari na kila kitu.
Ehe. Ehe. Sawa, mlinzi mwenyewe nampata hii leo au?
Nakwambiaje? Time is telling. Yaani muda unaongea. Sasa hivi hapa nakuletea mlinzi.
Sasa hivi.
Nakuletea mlinzi mwenyewe utafurahi na roho yako.
Sawa, mimi nimetoka kwenye mihangaiko huko. Sasa hivi naelekea nyumbani.
Kwa hiyo wewe unataka mlinzi awe anakulinda wewe, anakaa hivi, si ndio?
Vipi yani?
Awe anakaa nyuma yako hivi.
Sio hivyo.
So yule wa nyuma yako yule.
Sio hivyo.
Nijua wa nyuma yako.
Sio hivyo. Wa kukaa nyumbani.
Kukaa nyumba nijua nyuma yako.
Nyumbani.
Nyuma yako wewe na mkeo.
Nyumbani. Sasa bwana sikia, usikawie basi, mimi naenda nyumbani.
Haina shida.
Sawa. Haya poa.
Wabongo bwana. Wakishaanza kupataga visenti tu wanataka security guarding, mabouncer, mabodyguard. Watu tunalindwa na Mungu. Watu tunalindwa na Yesu. My blood is Jesus. Yesu ndo ananilinda kwanza. Unamwamini mtu? Mwamini Mungu. Mungu ni kwanza. Lakini mwenyewe nataka pesa. Ngoja nikamchukue pale security guarding, nimpeleke nikapate mane. Umatemate, umatemate ndo unanoga. Hapa mjini usipokuwa na umatemate unaonekana kama kigaragusi.